Anipa vitamu najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika, akitabasamu akicheka na mimi nacheka, kumwacha yeye siwezi, siwezi, daima milele atulinde Mwenyezi.
Mungu kwa kunipa mke bora.
Urembo wake mashallah, akitembea hewala, mimi mwenzenu napona, napona, takupenda dali, sa mwingine nani?
Mashallah. Asante mke wangu.
Upo moyoni, moyoni ndani, takupenda dali, sa mwingine nani?
Mume wangu,
Upo moyoni, moyoni ndani.
Hapo.
Tam, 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 tam.
simu yako imesahau.
Penzi lako tam, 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 tam.
Mashaallah. Naamini tutaenda katika lengo, sababu ya Allah ni muweza. Na siku zote unapoiacha Qur'ani, basi nayo Qur'ani inakuacha. Kwa hiyo ndugu zangu, wanangu, nawasisitiza, Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni kinga. Unapokuwa umehifadhi Qur'ani ndani ya moyo wako, basi hakika kila uendapo itakuwa ni ulinzi wako. Ndio maana tunasisitizwa sana uhifadhi, pia kuto kuiacha. Madhara ya kuiacha Qur'ani, basi hakika utakuwa umeacha kila kitu.
Ah, kumbe wewe Esther cha upole. Ah, maana siku hizi umekuwa mpole.
Nilipotoka ni mbali sana na nimeachana na mengi. Sasa namtumikia Bwana, hujui kama nahitaji kuwa sister.
Ah, katika hilo hata mimi nitakusaidia.
Tuachane na hayo. Baba mchungaji ameniagiza, ameniambia kwamba vifaa vya kwaya uvifuatilie leo leo, maana wanakamati walimuulizia.
Aha, sawa. Mwambie hilo nitalishughulikia kama alivyoagiza.
Sawa, ila Martin, basi
Ah, nishajua unachotaka kusema ni kuhusu Rahimu. Toka jana sijaonana naye, ila leo nina miadi ya kuonana naye. Nimwambiaje? Nimwambieje?
umeniotea. Kama utaonana naye basi mwambie mimi nahitaji kuonana naye.
Sawa, salamu nitamfikishia, wala halina shida.
Sawa, basi ngoja mimi niwahi misa.
Haya, jina la Bwana lihimidiwe.
Milele amina.
Upo moyoni, moyoni ndani, takupenda dali, sa mwingine nani?
Rahim, mimi kiupande wangu naona kama unapoteza muda kumlingania mtu ambaye ameshapotea.
Ni kweli, lakini ukumbuke kwamba kila amal binia. Kwa hiyo inawezekana ikawa hana nia hiyo na haelewi, hafahamu, huwa anahitaji afahamishwe, kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuchoka wala hakujali kupoteza muda wake katika kulingania umati wake.
Haya sawa. Haya Ustaz Rahim. Bye.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana Malti, unajua nimefarijika sana kukuona ukiwa uko katika muonekano huo.
Kwa nini?
Inadhihirisha wazi kwamba unakuja upande wangu. Kwa hiyo kama sio kesho, leo naweza nikakusilimisha.
Rahim, kwani hakuna mashehe wanaovaa suti?
Wapo.
Vipi na wao tukisema ni wachungaji? Au wewe si unavaga suruali nzuri, shati zuri? Eh? Angalia tu wewe usije ukalitaji.
Hakuna bwana shekhe wangu.
Sasa nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Maana nimekesha kanisani na leo pia naingia tena kwenye mkesha. Ila hapa na majambo mawili. La kwanza, naomba ndugu yangu unishikie tena ofisi.
Basi sawa, haina shida, hilo limepita.
Eh? Nashukuru sana, lakini la pili, Esther anahitaji kuona.
Sawa, inshallah.
Esther mdogo wangu, mimi siwezi kulaumu kabisa, hususani kwenye swala hilo la mahusiano. Unajua mapenzi ni kama mdudu asiyefahamika, yaani hayana maumbo maalum kabisa. Ndio maana watu wengi hapa duniani huumia kwa sababu ya mapenzi. Nikwambie tu kitu Esther, umeingia kwenye mtihani, tena mtihani mzito haswa. Tumuombe Bwana atufanyie wepesi.
Nachanganyikiwa da Janet. Nampenda sana Rahimu na yeye ananipenda pia. Hakuna usichokijua, unanifahamu vizuri sana. Hapo nyuma sikuwahi kumpenda mwanaume wa aina yoyote, lakini kwa sasa najikuta namkumbuka mtu nisiyemfahamu.
Esther mdogo wangu, mimi sitamani kabisa, yani kabisa sitamani urudi kwenye maisha uliotoka. Unajua fika dada yako nitaumia kiasi gani. Usipate shida kutokana na hali ulionayo Esther, ni jambo la kawaida. Kikubwa umuombe Bwana wa majeshi azidi kukupigania, maana yeye ndio kila kitu. Yeye ndiyo mwanzo tena mwisho. Yeye ni Alfa na Omega, kwa hiyo huwezi kushindwa na chochote. Kikubwa wewe na Laini muwe tu kwenye mahusiano mazuri na mambo yatakaa sawa. Usihangaike na hiyo hali uliokuwa nayo sasa, ni jambo la kawaida.
Umiza sana kichwa kumwacha mtu ambaye ninampenda, wakati nimepata shida sana katika kumpata. Miaka miwili mingi sana Esther.
Unadhani utafanyaje? Mimi najua jinsi gani inauma, tena ni maumivu kwetu sote sisi wawili, lakini huna jinsi, inabidi uende ukasome kama kakako alivyoamua.
Sijakataa, ila nafikiria vitu vingi. Najua hata kama utaweza kukaa na kujilinda, kujichunga pia, lakini bado ipo kitu ambacho nakifikiria sana, kwa sababu hata kama nitarudi sitohitaji tena tudhini, bali nitahitaji mikakati ya ndoa tu. Na kama unavyojua Mimi na wewe imani zetu tofauti, yaani dini zetu si tofauti.
Raimu, unataka kujiumiza bure. Kila mara hili swala tumekaa tumelifikiria ni zaidi ya mara moja, lakini tunakosa majibu. Tunabaki kuulizana tu. Hakuna anayeweza kukubali kubadili misimamo ya dini yake, sio wewe wala mimi. Mimi cha kushauri, uende tu ukasome, ujitahidi, kwa sababu unaenda kwenye nchi za watu. Ukirudi hili jambo litatengamaa. Achana na mawazo yako.
Sawa.
Ndiye wangu wa maisha, hanipa vitamu, najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika, akitabasamu, akicheka na mimi nacheka, kumwacha yeye siwezi.
Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam.
Pole na kazi.
Asante. Alafu mbona unaangalia TV saa hizi wakati huu ni muda wa sala?
Ah, samahani mume wangu. Nilikuwa nasubiri taarifa habari kisha niende nikaswali.
Alafu hivi vitu ndio kila siku mimi nakukataza. Eh? Yaani inafika wakati samani yako haisaidii kwa sababu haya ni masuala ya Mungu. Kwa hata ukiniomba mimi msamaha hainisaidii kwa sababu anatakiwa kusamehe Mungu. Usirudie tena. Sawa? Ukifika muda wa sala ni kusali.
Upo moyoni, moyoni ndani. Tam, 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 tam. Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu
Yesu wangu. Esther, ni mara ngapi nimekukataza kuwa kwenye hali kama hiyo? Mbona unielewi jamani?
Sitaki nikukaze da Janet. Ila nakosa usingizi. Unajua wewe na Martin ndio ndugu zangu nao sina ndugu mwingine. Mmenisaidia sana na mmeniokoa kunitoa katika maisha ya uchokoraa, mkanipeleka kanisani nikaombewa. Mpaka sasa nimekuwa mwanadamu mwenye amani. Naumia sana ninapojiona natenda dhambi. Naumia.
Esther rafiki yangu, yote yaliyotokea na yanayotokea ni kipimo cha imani yako, na Mungu ameruhusu ili kuona imani yako kwamba unamtumainia na kumwaminia yeye Bwana wa majeshi. Esther, nikwambie kitu, usijione una mzigo mkubwa mpaka unashindwa kubeba. Watu kwenye hii dunia, kila mtu unayemuona ana historia yake. Hakuna mtu ataipita tu moja kwa moja. Hata ukimuona tajiri amefanikiwa, ukimuona sio na magari, sio na, yani ni mapito anapitia mpaka anafika huko. Kikubwa ni kumtumainia yeye Bwana wa majeshi. Hajawahi shindwa. Esther, unavyoniona mimi nimempa maisha yangu Bwana, kwa kuwa yeye ndiyo mwokozi wa maisha yangu. Ukimwamini Mungu kila kitu kitaenda sawa, hakuna linaloshindikana kwake. Nikwambie kitu Esther, naomba ulale, na kesho Nitamuomba mchungaji akuombee tukitoka kwenye kwaya. Sawa mama? Naomba basi naye.
Hizo zama na picha nkitazama, oh, barafujo zimelegea, sina nguvu tena, oh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yabulhanna indaka al-kibara ahaduhuma.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Ehe, Sheikh, mbona tangu jana tujaonana wakati tunakaa nyumba moja?
Ni kweli jana nilikuwa kidogo na wageni pale madrasa. Wale wageni wafiki wale jana ndo walikuja. Na nilipotoka pale nikawa na harakati ya kufuatilia vile vitabu ambavyo uliniagiza nisome. Lakini nilivyofanikisha tu hilo zoezi, jioni nikaenda kwenye biashara yule rafiki yangu kwenda kumsaidia.
Tuachane nayo. Umejipangaje sasa na safari?
Safari mimi niko tayari muda wowote ule inshallah.
Basi sawa, kwa sababu hata mimi maandalizi yako sawa kabisa, na baadhi ya wanafunzi watakaoenda huko wao tayari taarifa na kila kitu kwao wameshakiweka sawa. Uliyebaki ni wewe. Na kama unanihakikishia, labda mimi nikusihi tu, mnapokwenda huko mwende mkasome ili tupate watu wa kulingania dini ya Kiislamu. Na kama unavyojua, inna inda Allahi dinul haqi al-Islam. Sawa sawa sheikh.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri kaka, na nashukuru sana kuipata hii nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi, lakini pia ni kuahidi kuwa nitatimiza kila lengo na dhamira ambayo imepangwa.
Basi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad.
Oh, oh, oh. Safari ya mapenzi imefika kikomo, taula mnyonge lazama, napiga mbizi tazama, nalia kwa unyonge kwa ajili yako, machoni mwangu huzuni imetawala, machozi ya kinyonge yakinidondoka, sijiwezi mama kwa ajili yako. Oh, nenda salama, tutaonana tena, tuepushe lawama, nasi tujenge mema.
We, Esther. Una nini mama? Mbona sikuelewi?
Naomba tuondoke.
Tuondoke? Ina maana unataka kuniambia umesahau tulichopanga jana, si ndio? Si tulipanga kwamba tukitoka kwenye misa na mazoezi ya kwaya tutaenda kwa baba mchungaji ili akuombee. Yaani unataka uniambie umesahau kabisa tulichopanga? Esther. Alafu unakumbuka kwamba leo tuna kikao, eh? Kikao cha kamati. Alafu na wewe unahusika. Unaondoka vipi?
Ni ukweli mimi sikusahau. Shughuli nyingi za muda imeshinda.
Pole sana Esther. Kwani tatizo kubwa hapo ni nini? Mbona sikuelewi?
Unajua binadamu anahitaji aondoke na muda umebaki mchache sana.
Janet, hakuna ulichokijua kuhusiana na hali yangu. Nawezaje na naanzaje kulea ujauzito wangu? Mbaya zaidi, Raimu hajui chochote kile kuhusiana na ujauzito. Na nahofia kumwambia nitamchanganya tu.
Kwa hali hiyo Esther, lazima uvuruge. Na mimi nikikumbuka hali uliyokuwa nayo nachanganyikiwa kabisa yani. Ila nikwambie kitu Esther, Mungu hajawahi kushindwa. Sawa? Hiyo ni hali ya mpito tu Esther unapitia, isikufanye uchanganyikiwe sana mpaka ukashindwa kujiendesha maisha yako. Kitu cha kwanza unatakiwa umwambie Laimu ukweli, ili ujue na ushauri nini na vipi atalipokeaje. Sawa? Usichukulie vitu tu, yani kila kitu ni kizito, hata tujamwambia ukweli. Mimi sioni hapo kama kuna sababu ya kumficha. Sawa Esther?
Sidhani kama atanielewa. Unajua tulifanya siku moja tu. Tena ni siku ile ya usiku wa kiza ambayo shetani alikuwa mjanja. Sidhani kama atanielewa.
Shetani ni mjanja sana Esther. Kwenye pointi dogo tu ndo anapokushinda hapo hapo. Ila unaweza ukamzidi shetani ukiamua, kwa sababu ukimtumainia Bwana na ukimwamini yeye, Bwana wa majeshi, hauwezi kuaibika milele. Shetani alikushinda mwanzo, lakini sio kwa sasa, ukiamua. Sasa nikwambie kitu Esther, unachotakiwa wewe hapo kufanya, shuhuda na maombi zinaweza zikakusaidia Esther. Achana na hayo ya dunia, yameshapita, sio yako tena. Hapo ulipo sio mahali pako. Utoke hapo, mshinde shetani. Unachotakiwa wewe kufanya kwa sasa hivi, umwambie tu ukweli Laimu kabla hajaondoka. Mimi sidhani kama hatachukulia hilo swala kama zito sana, wakati iko kitendo ni kweli nimeshiriki. Sawa Esther?
Sawa.
Haya basi, nyanyuka tupange viti, tuendelee na mazoezi ya kwaya, alafu twende kwa baba mchungaji. Nyanyuka mama.
Safari ya mapenzi imefika kikomo, taula mnyonge lazama, napiga mbizi tazama, nalia kwa unyonge kwa ajili yako, machoni mwangu huzuni imetawala.
Najua nimekosea juu ya hili. Mimi sikuwa najua mapema. Da Janet ndio mtu wa kwanza kuwa na wasiwasi mpaka nikaenda kupima. Naomba nielewe juu ya hili.
Mimi siwezi kukulaumu kwa nini umebeba ujauzito, kwa sababu huenda Mungu akawa na makusudi yake kwa dhambi tulizozifanya siku ile ya mwanga wa shetani. Ila kwa nini hukuniambia mapema wakati unajua kabisa bado siku chache tu za mimi kusafiri? Na kama unavyojua, safari sikuiandaa mimi. Safari imeandaliwa na kaka yangu pamoja na uongozi wa msikitini.
Rahim, mimi sikukatazi kwenda huko unakokwenda, ila nimekwambia tu ili ujue kuwa unakokwenda huko huku nyuma umeacha nini, ili baadaye utakaporudi usije ukashangaa.
Ndiye wangu wa maisha, anipa vitamu, najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la
Sawa, naomba tuonane kesho inshallah.
akitabasamu, akicheka na mimi nacheka, kumwacha yeye siwezi, siwezi, daima milele atulinde Mwenyezi. Urembo wake mashallah, akitembea
Ehe, Bwana Rahimu, mbona ghafla sana? Na huyu binti ni nani?
Hakuna jambo kubwa sana kaka ambalo la kutisha sana.
Huyu anaitwa Esther, ni muumini wa kanisa. Nimekuja naye hapa kidogo ana tatizo. Na hilo tatizo mimi ndo msababishaji.
Ni shida gani hiyo ambayo imesababishwa na wewe?
Kwanza samahani sana kaka. Tena naomba unisamehe sana. Mimi nimekuwa mkosefu. Na ukosefu wangu nimeukosea wewe, pia nimemkosea Mungu. Lakini kabla ya kutubu nimeona kwanza bora nije kwako ili kwanza nikuombe radhi, alafu tuangalie jinsi gani ya kulitatua hili tatizo la huyu binti. Huyu binti ni mjamzito na ujauzito aliokuwa nao yeye ni mimi msababishaji. Na ndio maana nikaona siwezi kumtelekeza wala siwezi kuendelea kufanya dhambi zaidi ya kumtelekeza kiumbe ambacho hakina hatia. Nikaona bora nije naye kwako ili mradi uweze kunisaidia jambo. Kama unavyojua, nimekaribia kusafiri na ninapokwenda ni mbali, nitakaa muda mrefu. Sasa huyu binti jinsi alivyo na nilipompata, nimempata mazingira magumu sana. Sitaki arudi kule ambako alikotoka. Kwa hiyo nimemleta hapa, wakati mimi nikisafiri, huyu abaki hapa nyumbani ili uweze kumlea kama mimi nilivyokuwa nikiishi hapa nyumbani mpaka atakapoweza kujifungua.
Yaani unazungumza vizuri sana na inapendeza unavyozungumza. Lakini Rahimu, kumbuka wewe hapa mtaani umepewa majukumu mazito. Majukumu makubwa. Wewe ni kiongozi hapa baadhi ya maeneo. Vile vile umepewa jukumu la madrasa. Leo wewe unataka kuniambia ujui kama la takrabu zina? Wewe ndio umekuwa mfano kwenda kukurubia zina. Unaenda kutenda uchafu. Alafu leo unamleta hapa mzinifu mwenzio ambao umefanya uchafu, unataka mimi nikulelee? Yaani nikulelee mzinifu? Unataka kuniweka katika fungu gani? Sasa nisikilize Rahim. Ulipofikia ni hatua kubwa sana. Na mimi ninachokiagiza kutoka sasa, nasema tumeua undugu. Yaani undugu umekufa kuanzia sasa. Siwezi kukaa na makafiri mimi katika hii nyumba yangu.
Aha, mume wangu, unapofika nyumbani Raimu ndugu yako.
Alafu wewe utakiwi kutia kauli hapa. Utakiwi hapa kutia kauli. Mimi ninapoamua kufanya maamuzi manake nina akili timamu. Wewe unamjua mzinifu wewe? Mzinifu anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Ndio sheria ya mzinifu. Apigwe mawe mpaka afe. Na wewe unalijua hili. Sasa mimi nitaenda kueleza halaiki kwa namna gani? Nimesema sihitaji tena kukaa hapa na muondoke. Jambo kipuuzi hapa.
Tamu najiramba kila dakika, siishiwi hamu, penzi lake la uhakika, akitabasamu cheka na mimi nacheka, kumwacha yeye siwezi, siwezi, daima milele atulinde Mwenyezi.
Esther. Esther. Kula.
Urembo wake mashallah, akitembea hewala, mi mwenzenu napona, napona, takupenda dali, sa mwingine nani? Wewe
Poleni sana.
Asante sana ndugu yangu. Huu ndo binadamu. Binadamu lazima yakutokea.
Hamna sababu ya nyinyi kuchanganyikiwa. Hii ni hali tu katika maisha, na nyinyi sio malaika kusema kwamba msikosee. Hili limeshatokea, na hata hivyo mimi nitawapisha pale nilipopanga. Mimi nitarudi nyumbani mpaka nyinyi mtakapokuwa mmekaa sawa.
Nitashukuru sana ndugu yangu. Tena sana nitashukuru.
Esther dadangu, wala usijali, haya yataisha. Nitazungumza na watu wa kanisa, lakini pia nitazungumza na dada Janet, yatakwisha kabisa.
Sawa.
Namuomba Mungu amlinde sana, ndiye barafu yangu wa maisha yangu, takupenda dali, sa mwingine nani? Wewe upo moyoni, moyoni ndani, takupenda dali, sa mwingine nani? Wewe upo moyoni, moyoni ndani. Tam, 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 tam. Penzi lako tam, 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 tam. Penzi lako tam.
Kama mama.
Mama, habari za asubuhi.
Salama mama, umeamkaje?
Salama.
Oh, oh, oh. Safari ya mapenzi imefika kikomo, taula mnyonge lazama, napiga mbizi tazama, nalia kwa unyonge kwa ajili yako, machoni mwangu huzuni imetawala, machozi ya kinyonge yakinidondoka, sijiwezi mama kwa ajili yako. Oh, nenda salama, tutaonana tena.
Samahani binti. Wewe ni mchumba wake Martin?
Hapana, mimi Martin ni kaka yangu.
Ah, nitaka kushangaa maana toka namjua Martin sijai muona na mwanamke hata siku moja. Sijui ana matatizo gani.
Sijajua, huenda akawa anaogopa dhambi.
Zambi? Kwani yeye malaika? Aende zake huko. Hivi maana ya kuumbwa mwanamke na mwanaume ni nini? Au mnamfanya Mungu hana akili?
Mama bwana, unajua Mungu ameumba kila kitu na utaratibu wake. Kwa hiyo unapokiuka, hiyo ndiyo inaitwa dhambi.
Kweli lakini. Haya, umeniita mama. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther, ila kwa kuwa umeshaniita mwanangu, itapendeza zaidi ukiendelea kuniita hivyo hivyo.
Mtoto una maneno wewe. Haya, karibu Esther.
Asante mama.
Mimi naamini hakitaharibika kitu, kwa maana hawa mimi ni ndugu zangu na wao watakaa hapa kwa muda, mimi nitarudi nyumbani.
Sawa, mimi nimeelewa vizuri tu. Lakini sasa mimi naomba tu mnivumilie wanangu. Maana mnaweza mkaja siku nyingine mkanikuta niko bwi. Lajipe mwenyewe. Usisubiri kupewa.
Mama, kwangu mimi haina shida hiyo kwa sababu tayari nimeshakuzoea.
Sawa. Wewe unanijua vizuri. Lakini Esther hanijui vizuri kama unavyonijua wewe.
Mama, hilo lisikupe shida. Mimi nitakuzoea tu pole pole.
Sema nini? Kiukweli nasikia raha sana Esther anavyoniita mama. Yaani naona kama tayari nishaanza.
Yeye ndiye wangu, ndiye wangu wa maisha, hanipa vitu.
Chumo. Leo nikwambie mwanangu.
Be mama.
Chumo mwanangu. Hebu niazime maji ndoo moja. Sina hata maji.
Sawa mamangu, mimi maji ninayo nitakupa. Ila mamangu tuambiane tu kweli. Uache uvivu.
Sasa uvivu wa nini? Kila siku unanichotea wewe. Hebu nipe maji bwana, acha kunisimanga.
Sawa mama.
Bwana awe nawe Esther. Sisi ni damu, nyama na roho. Bwana anajua kila imani ya mtu hapa duniani.
Milele amina. Na ni kweli rafiki yangu. Japokuwa kuna hali inanijia ingawa haitafsiriki kwa macho.
Siku hizi rafiki yako kanifanya nipunguze pombe kwa kiasi kikubwa sana. Maana muda wote anataka tushinde wote hapo. Utasema mimi ndo niliyempa huo mzigo.
Mama, si unajua mtu akiwa kwenye hali kama hii anakuwa anadekadeka sana. Kwa hiyo kuwa mvumilivu mamangu.
Nakwambia we acha tu.
Jamani, mimi ningeomba niwaache. Nitakuja tena siku nyingine kuwasalimu.
Ah, hebu acha hizo bwana. Yaani unaona mimi napika chakula nataka kuondoka? Acha uchawi. Subiri ule kisha uondoke.
Mama anasema kweli. Yaani wewe uache chakula hapa kweli unaona kabisa kinapikwa uondoke. Kula kwanza bwana.
Chakula. Basi sawa mama, hamna shida.
Sasa hivi kitaifa hapa.
Penzi la usiniache uende.
Naumwa sana mke wangu.
Mume wangu, nikupikie chakula gani? Angalau hula upate hata nguvu.
Hapana, sihitaji chakula chochote kile. Sijisikii kula.
Basi nikupeleke hata hospitali.
Usinipeleke hospitali. Niombee sana. Kwa sababu kuumwa nao ni ibada. Niombee tu.
Utapona mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni sana kwa darasa. Acha tumshukuru Mungu, alafu tuwe na devotion yetu kwa ufupi sana. Na neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu na ninaamini itainua imani ya mtu mmoja. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru. Asante kwa wakati huu. Tunakusihi tena wakati kwa mwalimu wetu tujalie kupata kile ambacho tunataka tupate. Tusaidie, tufundishe. Roho Mtakatifu uwe mwalimu wetu. Utujalie kuyapokea mafunuo uliyotuandalia. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Nataka kumshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana sana sana. Kwa namna hii, kwa umoja huu, kuna mahali tunakwenda. Sasa basi, kitu ambacho nataka leo tujifunze au somo ambalo nataka kwa muda huu mchache tujifunze ni kwa habari ya neema. Hebu sema neema. Neema.
Neema.
Neema. Somo la neema, watu kuna namna wanaweza kuitafsiri, lakini Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutoa tafsiri nzuri hasa katika Biblia. Kwanza kabisa, hili neno neema limetokana na maneno mawili ya Kigiriki. Neno la kwanza ni charis. Charis. Neno charis lilikuwa ni tafsiri kuwa ni upendeleo ambao Mungu anautoa kwa mtu. Tafsiri nyingine ambayo tunaipata katika neno la Kigiriki inaitwa charisma, inamaanisha uwezesho ambao Mungu anautoa ni au karama au kipawa. Kwa hiyo Mungu anaweza akaachilia karama au tunasema kipawa. Kwa hiyo charisma au charis, neno hili la Kigiriki. Sasa nisikae sana hapo, tuende katika uhalisia. Tunasoma kitabu cha Warumi 3 mstari wake wa 10, alafu tunaruka mstari wa 12. Nitasoma kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Mstari wa 12, wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Mstari wake wa 23 na 24, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mstari wa 24, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kumbe lazima kufahamu kuwa kama pasingekuwa na dhambi, neema isingekuwepo. Neema inatokea baada ya mtu kujikuta katika kuanguka au baada ya anguko, ndipo tunaona neema inatokea. Kwa mfano, muda unitoshi, tungesoma Mwanzo ile 3 kuanzia mstari wake wa kwanza mpaka kule kwenye 21, 22, tungegundua kuwa tunamuona Adamu anapata dhambi, inamwangusha, na baadaye neema ya Mungu inaonekana pale mwishoni. Neema ya Mungu inaonekana. Kwa mfano, Adamu alipokuwa uchi, Mungu hakushawishiwa na chochote. Si wema wa Adamu uliomshawishi Mungu, Mungu akachinja mnyama na kuchukua ngozi ya yule mnyama hata kwenda kustiri utupu au aibu. Isipokuwa tunaona ni neema, ule upendeleo. Manake upendeleo ambao mtu hakustahili, ndio tunasema neema. Kwa ile upendeleo ambao Adamu hakuupata, kwa sababu ni neema aliipata kwa Mungu. Mungu akaingia gharama, akachinja mnyama, akachukua ile ngozi ya mnyama, akamstiri Adam na mkewe. Hapo tunaweza tukapata picha kamili ya neno neema. Kwa ni upendeleo ambao Mungu anauleta kwa mtu pasina yule na mtu yule kustahili kupata ule upendeleo. Lakini nataka nikwambie neema ya Mungu ni kubwa kuliko hatia ambayo imetokana na dhambi yako. Kwa ni vizuri kufahamu kuwa bado kuanguka kwako sio mwisho wa hatima yako. Nataka nikwambie hivi, neema ya Mungu ni kubwa kuliko makosa yako. Ni kweli unakosea, ila elewa ukubwa wa makosa yako bado ukilinganisha na neema, neema ni kubwa kuliko makosa yako. Kwa hiyo ukianguka au ukiumizwa au ukitokea mahali popote unaona kuna adui alipata nafasi kidogo akaitumia na akakupangua kwenye njia ya kweli, Basi inuka, jikungute mavumbi, songa mbele, maana bado safari ni ndefu. Kuanguka sio mwisho kufikia hatima yako. Bado unaweza ukainuka na ukajipanga tena. Nataka nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 na ukianzia mstari wake wa 9 na wa 10 pale pa kuendelea, anasema kwani yako matumaini ya mti. Tena ukitaka inoge zaidi, anzia hiyo Ayubu 14:7 halafu na uende mpaka 9. Anasema kwani yako matumaini ya mti, ya kwamba hata ukikatwa kwa harufu ya maji ule mti utachipuka tena. Ndivyo ilivyo sawa na neema. Yesu alishasema, njooni kwangu ninyi nyote na mizigo yenu, mimi nitawapumzisha. Mzigo wa hatia, nenda kwa Yesu atakuondolea. Dhambi uliyoitenda ni mzigo, nenda kwa Yesu atakuondolea. Yeye ndiyo neema. Tunahesabiwa haki kwa njia ya neema, si kwa matendo, ni kwa neema. Amen. Kwa neema.
Amen.
Hebu sema neema.
Neema.
Sema neema.
Neema.
Sema, Bwana Yesu, nipe neema.
Ee Bwana Yesu, nipe neema, nipe neema, nitazame neema.
Nipe neema. Nitazame neema. Amen. Weka mkono wako moyoni niombe na wewe.
Amen.
Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nijalie. Nijalie. Neema.
Neema nipate, niwe na neema katika maisha yangu, nipe neema ya kuona neema kwenye maisha yangu, nisione makosa yangu, nisione iliyotokana na makosa yangu na dhambi zangu.
Nipate neema. Niwe na neema. Kwenye maisha yangu. Nipe neema ya kuona neema kwenye maisha yangu. Nisione makosa yangu tu. Nisione hatia hiyo iliyotokana na makosa yangu na dhambi zangu. Ewe Bwana Yesu, asante, nitumikie, nirudi tena kwenye nafasi yangu kwa neema yako.
Ee Bwana Yesu, neema nikutumikie, nirudi tena kwenye nafasi yangu kwa neema.
Nipate neema, niwe na neema, nisipungukiwe na neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu, asante kwa ujumbe huu, kila aliyeusikia ukamjenge na ukainue tena imani yake. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Amen. Unaweza kumpa mkono wa kulia, mwambie hongera kwa kuwa mzuri. Mungu akubariki sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nimetoka.
Mungu akubariki sana. Maombi yako neema imetosha.
Ustaz Rahim, tengeneza imani katika nafsi yako. Hebu mtazame hata Nabii Ayubu, alipewa makubwa na Mungu, lakini aliyashinda. Vipi wewe? Mwangalie hata Bwana alipitia mangapi, misukosuko mikubwa, watu wa Israeli wakimpinga, lakini mwisho wa siku alisimama. Manabii wangapi walikwenda na yeye? Ni wengi, lakini waliokuwa wengi nyuma yake walimkataa. Lakini leo unaona dunia ina amani kwa sababu ya Bwana. Kwa nini unashindwa kupambana na nafsi yako? Yule ni kaka yako Rahim, mthamini basi. Mimi ni mtu wa imani nyingine na wewe ni mtu wa imani nyingine, lakini tazama na kukumbatia. Ingekuwa mwingine singekuacha, lakini tunasaidiana katika majambo mengi. Mtu gani na kuachia ofisi, wewe ndio unafanya kazi, mimi niko kanisani na kesha kwa ajili ya kumwimbia Bwana, kwa maana yeye ni wa milele na hakuna kama yeye. Na kuomba ndugu yangu, simama na kaka, msaidie, kuwa na yeye, sawa? Na ukilitazama lile tatizo lake Rahimu kaka si dogo, lile tatizo ni kubwa ambalo unatakiwa wewe useme sasa, hapana, napambana na kaka yangu, namsaidia.
Bwana Martin,
Na
hakika wewe ni rafiki, tena ni zaidi ya rafiki. Mimi kwanza nikushukuru kwa kila hatua, lakini mimi ninachokiamini katika imani yangu ni kwamba kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amempa mitihani yake.
ndio
Nadhani haya yanayokuja katika maisha yangu ni mitihani tu ambayo Mwenyezi Mungu anaipima imani yangu.
sawa
Hivyo kila siku na kesha na kuomba Mwenyezi Mungu anipunguzie mitihani mikubwa mikubwa.
sawa.
Ili jambo la kakaangu siwezi kulifumbia macho.
Nitafanya kama hivyo ambavyo unavyonishauri.
Sawa.
Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Basi sawa, mimi naamini majambo mengine yataendelea na baada ya muda utakuja wewe utaendelea tu muda ule ambao mimi.
Viazi si nataka niongeze viazi.
Sawa, viazi viko kwenye kiroba, hivyo utaanza navyo muda ambao mimi nitakuwa nimeshaondoka. Ukishamaliza hivi utaendelea tena.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh. Wala fujo zimelegea, sina nguvu tena, oh. Yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu
Esther, mbona mpaka muda upo hapa nje, una matatizo gani?
Mama Raimu hajarudi mpaka muda huu. Ananipa wasiwasi sana.
Afue bwana, unachekesha kweli. Yule ni mtoto wa kiume na ameenda kufanya kazi zake. Huwezi kujua, huenda leo mzigo umekuwa mgumu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo yule mwache apambane. Hebu twende ndani kwanza.
Mama, mimi nipo hapa hapa, nitamsubiri mpaka atakaporudi.
Utajua narudi saa ngapi? Eh? Huwezi kujua huko amepatwa na nini. Lakini kurudi lazima arudi. Twende ndani. Haya, nyanyuka. Nyanyuka twende ndani.
Mbona mko hapa saizi usiku?
Baba, tena afadhali umerudi. Maana hapa nambembeza mkeo arudi ndani hataki. Anakusubiri wewe. Hajui umepata majanga gani au vipi.
Ah, poleni sana kwanza. Nimechelewa kwa sababu mzigo ulikuwa mkubwa sana leo. Hata hivyo nilienda hospitali, kakaangu yule anaumwa sana.
Anasumbuliwa na nini?
Ah, tatizo ni asante.
Basi sasa muingie ndani. Mimi pia naenda. Uwe na usiku mwema.
Na kwako pia.
Sasa kama anasumbuliwa na figo, mwenyewe imechukua utaratibu gani? Maana figo sio jambo la kusubiri ujue. Alafu pia hutakiwi kuweka tofauti zenu. Unatakiwa usimame kama ndugu. Yule ni kaka yako.
Nalijua jukumu langu. Ingawa napigwa vita sana na wanaomwamini. Wewe umekula?
Kama mkifanya hima itapendeza zaidi, maana mnatakiwa muweze kuokoa maisha ya mgonjwa wenu.
Tunafanyaje? Maana mimi hapa hata sielewi. Figo yangu ingekuwa inafaa, ningemsaidia mume wangu. Naenda kumkosa.
Dokta, naomba nifanyiwe vipimo. Kama figo yangu moja itafaa basi nimsaidie kaka yangu ili niokoe maisha yake.
Sawa, Kama ni hivyo itakuwa vizuri zaidi. Itabidi ujaze fomu.
Sasa kwa nini hamlali pamoja?
Tunajitenga kwa sababu tunakataa kufanya dhambi tena. Tulichokifanya kinatosha.
Huko sasa ni kupimana imani. Kwani mwanzo mlivyofanya Mungu alikuwa ameenda likizo?
Hapana, ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Ah. Nini tena? Wewe. We Esther. Unajisikiaje? Eh? Mungu no. Huyu itakuwa uchungu. Kulthumu! Chumu! We Chumu!
Eh mama.
Kachukue bajaji.
Sawa mama.
Ndugu wa Esther Bernard, kuna vifaa vinahitajika hapa, inabidi mkavinunue haraka sana.
Ah, sawa. Lakini hivi vyote alishanunua. Sasa sikiliza. Mimi naenda nyumbani kwanza nikavifuate. Weka na hii karatasi. Sawa?
Mama, lakini hautachelewa kweli?
Sichelewi, sichelewi.
Basi jitahidi uwahi.
Habari zenu?
Nzuri.
Ni jambo la kushukuru Mungu, upasuaji uko sawa na wagonjwa wenu wanaendelea kuwa vizuri zaidi.
Asante dokta.
Hamna shida, ila tuzidi kufanya maombi, Mungu anaweza akatusaidia.
Inshallah.
Safari ya Mapenzi imefika kikomo, taula mnyonge lazama, napiga mbizi tazama, nalia kwa unyonge kwa ajili yako, machoni mwangu huzuni imetawala, machozi ya kinyonge yakinidondoka.
Bernard. Ina maana Esther ni mwanangu? Bernard. Esther ni mwanangu mimi.
Benadi, kupenda kusikupe mbawa. Usione tumezaa ukadhani utapata kile unachotaka wewe. Hapana, mimi naheshimu sana wazazi wangu.
Nambia, mimi sijavunjia heshima wazazi wako, ila tambua tupo hapa kwa ajili ya kujadili swala la huyu mtoto, jinsi gani ambavyo tunaweza kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo unafikiri tunafanyaje?
Cha kufanya nimeshakwambia. Naomba usilimu kisha unioe. Hapa tutakuwa tumemaliza utata. Vinginevyo kuna mtoto kwangu.
Nambia, wewe unajihisi uko sawa kweli? Eh? Hivi ni kwa nini wewe usinipate mimi? Kisha nikakuoa afu tukamlea huyu mtoto. Au kama hutaki, basi ni mtoto wangu, si damu yangu.
Sitaki, niachie mtoto wangu na sitakupata popote pale.
Sawa, kama hutaki. Lakini mimi namchukua mtoto wangu. Kama hutaki kunifuata vile ambavyo mimi nahitaji, inabidi mimi niondoke na mtoto wangu. Sawa.
Kwa hiyo mama, wewe hukuwahi kuzaa mtoto hata mmoja?
Nilizaa mtoto mmoja, lakini mpaka leo sijui yuko wapi, kama alikufa au yuko hai. Alichukuliwa na baba yake, na kwa sasa nishapoa, maana sitaki kukumbuka machungu niliyopitia. Ni mambo mengi sana niliyopitia.
Mimi nilikataliwa na mama yangu mzazi kipindi nipo mdogo sana. Baba aliwahi niambia hivyo. Kwa hiyo niliishi na baba yangu, lakini baba yeye alikuwa anasumbuliwa kiafya, ndipo ilimpelekea kifo chake. Nikawa na maisha magumu sana, nikawa na tangatanga, mwisho wa siku nikaingia kwenye makundi mabaya, lakini nikaingia jiji la Dar es Salaam, ndipo nilikutana na Janet pamoja na Martin, ndio ambao walinisaidia.
Pole sana. Kwa hiyo mamako humjui? Na Laimu mlikutana vipi?
Kiufupi mama, mimi Raimu nimejuana naye kupitia Martin.
Pole, umepitia mitihani mingi sana.
Asante.
Oh, oh, oh. Safari ya mapenzi imefika kikomo, taula mnyonge lazama, napiga mbizi tazama, nalia kwa unyonge kwa ajili yako, machoni mwangu huzuni imetawala, machozi ya kinyonge yakinidondoka, sijiwezi
Benadi, usi Benadi huyu. Benadi. Esther. Esther mtoto wangu jamani, damu nzito. Huyu Benadi. Benadi.
Tujenge mema. Usilie, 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 usilie.
Ndugu wa Esther Bernard,
Ni mimi baba.
kwanza poleni sana.
Hilo ni kitu cha kawaida tu na ni jambo la kawaida mtu akiwa hospitali.
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu mpaka tumefanikiwa, amejifungua mtoto wa kiume.
Asante Mungu, asante babangu. Mungu akubariki dokta wangu. Mungu akubariki sana. Mimi nilijua tu atajifungua mtoto wa kiume, maana alipokuwa anatusumbua. Asante baba.
Lakini kwa bahati mbaya mtoto amefariki pamoja na mama yake.
Unasemaje dokta?
Hii imetokana na kwamba alitokwa na damu nyingi sana, iliyopelekea pia kupoteza nguvu nyingi sana.
Sijamsikia. Unasema Esther. Esther. Esther, ina maana dokta. Dokta. Kaniambia juu juu hapo kaondoka. Mtoto na Esther. Mimi mtoto simjui, lakini Esther namjua. Sasa anavyoniambia mbona simuelewi. Mimi mtoto yule simjui, ila kwenye Esther, oh, Esther. Eti Esther kafa. Nani tanitania? Esther! Dokta, dokta, kuna dokta wengi humu ndani. Dokta, niambiani mimi Esther. Esther!
Safari ya mapenzi imefika kikomo, ula
Kile chumba kuna dokta. Mwana dokta. Huyu dokta aliyekuja hapa simuelewi.
lakini umezitazama, nalia kwa unyonge kwa ajili yako, machoni mwangu huzuni imetawala, machozi ya kinyonge
Mungu ni mweza sana. Ni jambo la kumshukuru.
Alhamdulillah. Lakini pia nikushukuru na wewe mke wangu kwa kunipambania mpaka kufikia hatua hii.
Mimi nikushukuru sana mume wangu, lakini kwa sasa tuipambanie sana hali ya Raimu. Ana hali yake haipo sawa.
Lakini si nishakukataza mawasiliano naye. Mi sitaki mawasiliano na yule kafiri. Eh? Wewe mambo ya ugonjwa wake yanakuhusu nini? Wewe unakuhusu nini ugonjwa wake?
Mume wangu, samahani sana kwa yote yaliyotokea, lakini maneno yako yananiumiza sana moyo wangu. Usichokijua kwa Raimu, Raimu ni msaada mkubwa sana kwako.
Msaada kivipi?
Raimu ametusaidia sana kipindi ambacho hatuna msaada wa kifedha, wewe unaumwa, Raimu alikuwa anatusaidia kifedha, alikuwa anatoa pesa ya chakula hapa nyumbani, na hata ulipozidiwa sana alikuchukua na kukupeleka hospitali. Tatizo kubwa sana mume wangu, ulikuwa unaumwa figo. Raimu amejitolea hata kutoa figo yake moja na kukupatia wewe, na ndio maana mpaka leo yupo hospitali, hali yake sio nzuri kwa ajili yako. Yote yaliyotendeka, ulikuwa taabani, huna nguvu wala ufahamu wowote.
Mke wangu, hujawahi kuniongopea na hujawahi kusema uongo dhidi yangu. Na hii sasa naanza kupata ukweli wenye umbo halisi.
Mume wangu, siwezi kutengeneza umbo la uongo ili kukufurahisha wewe.
hadharani ukaniacha mwenyewe, riziki mafungu Kwani Mungu anagawa mwenyewe. Ye zawadi yangu toka kwa Maulana, yeye ndo fungu langu, nampenda sana, namuomba Mungu amlinde sana, ye barafu yangu wa maisha yangu, takupenda dali, sa mwingine nani? Wewe upo moyoni, moyoni ndani, takupenda dali, sa mwingine nani? Wewe upo moyoni.
Hivi ndugu yangu,
Safi tu. Vipi wewe?
namshukuru Mungu.
Naona Mungu ametenda miujiza.
Vipi kakaangu na kipenzi changu Esther anaendeleaje?
Kakako anaendelea vizuri. Lakini Esther na yeye anaendelea vizuri.
Martin, nakufahamu vizuri rafiki yangu, sijawahi kuona chozi lako, ila leo kuna kilichojificha juu ya hilo chozi lako lilolificha. Niambie tu ukweli.
Esther amefariki.
Usilie, usilie, usilie,
Hata hivyo alijaliwa kujifungua mtoto wa kiume na yeye pia amefariki.
Martin, usinidanganye. Esther hawezi kuniacha, hali ya kuwa ameniahidi vitu vingi sana. Esther wangu.
Oh, ipo siku tutaonana, wala usivunjike moyo, usivunjike moyo. Kama ndoa anayepanga Maulana, jitahidi usahau ya jana, usahau ya jana.
Kaka,
Ndiyo, ni mimi Rahim mdogo wangu. Nimekuja hapa ili nikuombe radhi. Unajua binadamu kamili ni yule asiyekamilika, kwa sababu Mungu pekee ndiye mkamilifu. Nimetafakari sana, nimesikia na kuona wema wako juu yangu. Hii hali imeamua kuleta pigo upande wangu na imeniathiri. Kwanza nimekuja kukuona, lakini pili nimekuja kukuambia yalopita si ndwele, tugange yajayo, kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kuhukumu zaidi ya Mungu pekee. Kwa hiyo hilo ndilo lililonileta.
Kaka, wewe ni damu yangu, siwezi kuikana hata mara moja. Nimekusamehe. Najua ulichokuwa ukifanya ni sahihi kwako.
Asante sana. Na yule binti kwa sababu nahitaji nikamwombe msamaha naye.
Sijiwezi
Rahim.
kwa ajili yako. Oh, nenda salama, tutaonana tena, tuepushe lawama, nasi tujenge mema.
Rahim. Rahim. Rahim.
Usilie, usilie, usilie.